Tunakwenda kwenye maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto nchini Tanzania, ambapo Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani. Na maadhimisho hayo yanaanza tarehe 25 Novemba 2022 yanakwenda mpaka tarehe 10 Disemba 2022. Leo hapa soko la Kigogo Fresh tumetoa tamko ili basi iwe ni mwongozo wa nchi nzima, ngazi zote kuingia kwenye maadhimisho haya. Ukatili wa kijinsia unagusa jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Hivi sasa takwimu nyingi tulizonazo ni za wanawake kukatiliwa na watoto kukatiliwa. Ukatili wa ubakaji umekuwa mwingi, ukatili wa watoto kulawitiwa umekuwa mwingi, ukatili wa kiuchumi nao umekuwa mwingi, ukatili utokanao na mila na desturi potofu na wenyewe nao umekuwa mwingi. Sasa tukasema pamoja na kwamba tunapambana kuokoa ukatili wa wanawake na watoto, mathalan kubakwa, kulawitiwa, lakini limeibuka swala pia la wanaume nao baadhi kuripoti kwamba wanakatiliwa, hasa masuala ya unyumba huko majumbani kwao, au mwanamke akiwa na fursa nzuri za kimaendeleo anamkatili mwenza wake. Hili nalo tumesema tutalifanyia kazi, lakini nikatoa wito kwa wanaume. Wanaume hawapendi kutoa hizi taarifa kwa sababu walivyojengwa katika mila na tamaduni kwamba wao ni wavumilivu wa kila kitu, lakini mwisho wa kuvumilia wanafanya matukio makubwa sana ambayo huwezi kutarajia matokeo yake. Tutaendelea kuwa na wanaume wanaokatiliwa majumbani, hawasemi, wanaona aibu kwa sababu wao wenyewe wamekubaliana kwamba hili jambo ni la aibu, lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye kufanya kisasi kibaya sana, na sheria haina macho, inawachukua inawapeleka ndani. Tuna wanaume wengi sana kwenye magereza, sio kitu kizuri kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo wanaume wajitokeze ili sauti yao ionekane, takwimu zionekane.
Tunaungana naye katika siku 16 za kupinga ukatili, lakini nilimkumbusha jambo moja na namshukuru amelitolea kauli juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanaume. Ni kundi ambalo limesahaulika, ni kundi ambalo kwa kimaumbile ni kundi shabibi, wakinyanyasika wanashindwa kusema, na yenyewe amelitolea kauli. Tunamshukuru sana, na kipekee tunaishukuru serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya, na tunaenda pamoja kwenye siku hizi 16 za kupinga ukatili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.